Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naitwa Martina Nkulu, ni mkazi wa Goba.
Ndio.
Mtumishi, mimi nilikuwa nasumbuliwa na moyo kwa muda wa mwaka moja na nusu.
Aha.
Siku ya kwanza nimeanza kusumbuliwa na moyo, moyo ulikuwa unaniuma ulikuwa usiku.
Ah.
Kuna sauti ikaja.
Ah.
Sauti ikaniambia soma Zaburi ya 23.
Aha.
Lakini nikajishauri sana, nikasema kwa hali hii ambayo ninayo na Biblia ilikuwa iko mbali na mimi, nikasema nitasoma kesho kwa sababu hii Zaburi ya 23 naifahamu.
Ah.
Kwa hiyo nikasema nitasoma kesho. Nikawa najishauri kidogo, usingizi ukataka kunipitia, sauti ikarudia tena kwa mara ya pili.
Aha.
Ikaniambia soma Zaburi ya 23.
Ndio.
Nikainuka, sijui nguvu nilitoa wapi kwa sababu nilikuwa naumwa sana.
Ulikuwa unaumwa
Nilikuwa naumwa sana sana sana.
ukiwa nyumbani?
Nikiwa nyumbani. Ulikuwa usiku muda kama saa 9.
Uliumwa sana.
Niliumwa sana.
Aha.
Basi nikaitii hiyo sauti ilivyokuja kwa mara ya pili. Nilivyoinuka nikafikiria nifanye nini, Biblia iko mbali. Kutoka hapa nikitembea mpaka nifuate Biblia chumba kingine lazima nitadondoka. Kwa hiyo akili ikanijia ikasema toa simu. Nikatoa simu nika Google Zaburi ya 23.
Ah.
Nikapitia nikasoma nikaelewa. Nikaanza kusali. Kesho yake asubuhi nikaondoka nikaenda hospitali Kitengule.
Ah.
Kufika Kitengule wakanipima wakakuta pressure yangu iko juu sana kwa sababu nilikuwa nashindwa hata kuongea.
Ndio.
Wakaniambia, daktari akaniambia, we kaka. Nikamwambia naam. Akaniambia umefikaje hapa? Nikamwambia nimeendesha mpaka hapa. Akaniambia yule dada alikuwa daktari yule alikuwa yuko so shocked. Akaniambia imekuwaje, yani how come you're still alive?
Ah.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia moyo wako unasukuma damu only 20%.
Aha.
Alafu 8% haisukumi damu.
Ah.
Nikamwambia kwa hiyo nifanyeje? Akaniambia, akampigia daktari Muhimbili, akamwambia mimi sijawahi kupata mgonjwa kama huyu, nimfanye nini?
Ndio.
Yule daktari Muhimbili akamwambia mchome sindano fulani. Yule daktari akawapigia pharmacy pale chini, akamwambia mna dawa fulani ya sindano.
Ah.
Ile pharmacy akasema hatuna. Yule dada akarudi, daktari yule akampigia daktari mwingine, akarudi tena Muhimbili, akamwambia ile dawa hamna. Akamwambia okay, mchome sindano nyingine, mchome sindano fulani.
Ah.
Akawapigia tena chini pharmacy, akamwambia dawa hiyo ipo? Akamwambia hamna. Daktari akawapigia tena Muhimbili, akamwambia dawa hizi zote mbili hamna.
Ah.
Akamwambia okay sawa, mpe kidonge fulani. Nikapewa hicho, akapigia pharmacy akamwambia kidonge hichi kipo. Nikapewa hicho kidonge, tukaenda na daktari nikapewa hicho kidonge. Baada ya hapo daktari akaniambia sasa inabidi uchukue ambulance uende Muhimbili. Na sielewi, roho yangu ilikataa tu. Nikamwambia daktari hapana, sitaweza kupanda ambulance. Nitampigia shemeji yangu atakuja kuniendesha atanipeleka Muhimbili.
Ndio.
Akaniambia sawa. Sasa wakati naenda kwenye gari, daktari yule pamoja na manesi wale ambao wengine walikuwepo pale pharmacy wakawa wamesimama. Kuna roho tukaniambia hebu geuka nyuma. Nilipogeuka nyuma nikakuta daktari pamoja na manesi wale wamesimama wananiangalia. Kwa hiyo walikuwa wanategemea, moyo wangu kaniambia kwa walikuwa wananionea huruma, walikuwa wanajua huyu kaka anaenda kufa.
Ah.
Basi nikaenda Muhimbili, wakaniangalia, wakakuta hali ilikuwa ile ile. Nikaanza matibabu kesho yake, nikaanza matibabu.
Ah. Aha.
Nimetibiwa kidogo lakini hali ikawa mbaya. Ikabidi nihame hospitali, niende hospitali nyingine inaitwa Seifi, iko hapa Victoria Mbuyuni.
Ndio, ndio. Tuambie kilichotokea.
Yes, nikatibiwa tibiwa pale, lakini kufikia mwezi uliopita, wiki 3 zilizopita, hali yangu ikawa mbaya sana.
Ndio.
Moyo ukaniambia basi kwa sababu umefikia stage hii, nikaamua kuandika wosia. Nikaandika wosia.
Yaani kwamba unakufa
Yes, kwamba ninakufa. Kwa hiyo nina watoto 4 na mke wangu.
ukawaandikia usia.
Nikaandikia wosia.
Haya, tuambie.
Nilivyoandika wosia nikawaita marafiki zangu wawili, mmoja ni rafiki wa mke wangu, mwingine rafiki yangu anaitwa Protas Rwanda, ni jirani yangu.
Ndio.
Wakaja, nikaja nikawasomea wosia. Kwanza tukafanya tukasali, nikawasomea na wosia.
Nimemaliza kusomea wosia, nikamwambia basi ya kwangu ni haya, naombeni ushauri wenu.
Aha.
Wakanipa
Uwe na amani. Aha. Wakakupa ushauri. Relax.
ushauri.
Ndio.
Nikamwambia basi sawa, nashukuru, nitaenda kuchapisha. Wakasaini ile karatasi ambayo nilikuwa nimeandika wosia. Tukaagana. Kati tunaagana, tunatoka na wasindikiza getini. Tunafika pale getini ili niwafungulie geti dogo waondoke. Na wafungulia tu ile geti waondoke. Nashangaa gari inaingia. Hiyo gari ni gari ya mdogo wangu. Kuna wadogo zangu watatu walikuwa kwenye hiyo gari. Na mama yangu mmoja anaitwa JJ ambaye ni mlezi wetu wa miaka mingi sana baada ya wazazi wetu kufariki. Yupo pale.
Yuko wapi?
Yupo kule.
Naomba asimame.
Wanasali hapa huyu mama.
Naomba asimame. Aha.
Basi akaniambia, akaingia akaniambia, mwanangu, huwa nakupigia simu uje kwenye ibada, kwa nini wauji? Nikamwambia mama, sijui kwa nini, kwa kweli watu tunapanga, lakini ikifika siku hiyo anipigie simu ili nije. Ananipigia simu naiangalia tu, moyo wangu unakataa kuja kanisani.
Ndio.
Basi mama alikuja na mafuta ya upako na maji ya upako. Akaniambia, mwanangu, chukua maji ya upako kunywa. Nikanywa. Akaniambia kunywa tena, nikanywa. Akaniambia chukua mafuta ya upako, fungua kizibo afu unywe. Nikafungua kizibo, nikaweka mafuta ya upako, nikanywa.
Amen.
Nikanywa tena. Mama akaanza kuniombea. Alivyoanza kuniombea,
Nini kilitokea?
mama alivyoanza kuniombea, nikawa natoka jasho sana. Alafu baadaye nguvu zikaniishia, nikalala kwenye kochi. Nilipolala kwenye kochi kwa muda kama dakika 5 hivi, alafu kipindi cha nyuma nilikuwa sili, nikapata njaa kali sana.
Aha.
Nikaenda jikoni, nilikuwa nimepika, nikaenda jikoni nikachukua pilau, nikachukua nikapasha, nikakaa mezani nikala, nikamaliza yote.
Yote.
Yote nikamaliza. Nikakumbuka nilikuwa na vitumbua, nikaenda nikachukua vitumbua vingine vitatu. Nikala, nikamaliza.
Aha.
Sasa kesho yake nilikuwa natakiwa niende hospitali Sefi kupima, check up ya kawaida.
Kupima.
Niende hospitali kwa sababu hali yangu ilikuwa sio nzuri hizo wiki tatu. Basi mama akawa ameniombea na dogo zangu akawa ameondoka, nimewaaga vizuri wakaondoka. Wameondoka, baadaye nikawatumia message nikamwambia kesho nikienda hospitali nina imani kuwa
Umepona.
nimepona, hawatakuta kuwa nina ugonjwa. Nikawatumia wadogo zangu message. Basi wakanipa nipa moyo, wengine wakacheka tu, basi kaishia. Nikaenda hospitali, kufika hospitali nikaenda kupimwa. Nimepimwa kwenye nani ya echo ya moyo. Dada yule ambaye amenipima pale akawa anashangaa, akaniambia mbona wewe uko normal?
Uko kawaida.
Uko kawaida.
Pigia Yesu makofi. Aha. Uwe na amani.
Akaniambia kaka, wewe uko kawaida, inakuwaje? Umefanya nini? Sikutaka kumwambia kwanza. Akaniambia moyo wako kipindi umekuja cha kipindi cha nyuma ulikuwa na 35%, lakini sasa hivi una 59%.
Kawaida.
Kawaida kabisa, mtu nomo kama wewe mtumishi unatakiwa uanze na mama, mtu yeyote hapa, mtu ambaye yuko mzima anaanzia 50% na kuendelea. Kwa hiyo mimi nikawa na 59% kutoka 35%.
Aha. Kutoka 35.
Yes.
Pigieni Yesu makofi ya juu. Njoo, njoo. Njoo na mama hapa. Unayo furaha. Unayo furaha.
Ninayo furaha moyoni.
Mama alikuletea, alikuwa anakuambia njoo kanisani.
Nilikuwa siji kanisani, roho nilikuwa nashindwa kuja kanisani. Nilikuwa siji tu kanisani.
Ukimpigia mama ulikuwa ukimpigia haji.
Nikimpigia apokei simu, ukituma ujumbe hawezi kujibu.
Sasa baada ya Mungu kumtendea leo amekuja mwenyewe.
Walinifuata hapa wadogo zake siku ya Jumapili ile ya keki.
Walimfuata wadogo zake.
Walisema kaka kazidiwa.
Okay.
Ilikuwa ni muda ambao unamaliza ibada. Kwa hiyo nilichosikia kuambiwa rohoni ni kubeba maji chupa moja na mafuta chupa mbili.
Na mafuta.
Ulipoombea nikainua. Wakaja na gari kunichukua twende. Kwa hiyo nikamkuta pale nyumbani kwake, wakawa wanatoka watu wawili ambao alikuwa ameandika wosia.
Aliandika kabisa usia.
Si hatukujua, kauonyesha mezani. Kwa hiyo ina maana kwamba shetani aliweka mkataba na hao watu waliowaita kwa ajili kwamba huyu akawa na imani kwamba anakufa. Lakini sisi Mungu katutumia kwenda kufuta mkataba wa shetani.
Pigia Yesu makofi. Sasa sio maana yake kwamba wale watu waliowaita walikuwa ni washetani.
That's when those people you called was, and the mother has this interpretation.
Mama anatafsiri hii. Huyu alipowaita, adui alikuwa amesimamia hiyo kwamba huyu ameamua kufa na amewaita wale kuthibitisha mkataba, lakini Yesu akamleta mama kwa ajili ya kufuta huo mkataba.
When he called them, the enemy stood on that, that this one have decided to die, and have called them to confirm the contract. But Jesus brought the mother to break that contract.
Sema kesi imekwisha,
Say the case is finished. Woo!
hati ya mashtaka imefutwa. Hii ni neema ya Mungu.
This is the grace of God.
Ndio maana jiunganishe na watu sahihi.
That's why connect yourself with the right people.
Sema amen. Sio kila mtu wa kuwa naye karibu.
Not everybody being close to them.
Mwambie Mungu akuunganishe na marafiki sahihi, akuunganishe na wamama sahihi, akuunganishe na ndugu sahihi.
Tell God to connect you with the right friend. Connect you with the right woman. Connect you with the right relative.
Kwa sababu nao wangekuja tu kumsikiliza, wangeweka mikono kwenye mashavu kwamba mtoto wetu na ndugu yetu huyu anaondoka sasa.
Because these people would have come to listen. They'll put their hands onto their that our relative is living now.
Lakini mama akamwambia hapana, chukua maji ya upako, kunywa mafuta ya upako.
But the mother said, no, take anointing water, drink anointing oil.
Amepona hajapona?
Is he healed or not?
Mungu akuunganisha na watu wa kubadilisha historia yako.
May God connect you with the people who will change your history.
Sasa simama na imani, na usidhani kwamba uliandika tu, ni roho ya mauti ilishakukalia kwamba sasa unaondoka.
Now stand with faith. Do not think that you just wrote. The spirit of death was on you. Now that right now you are living.
Sio kitu rahisi mtu kuandika.
It's not an easy thing for somebody to write.
Tayari ndani kuna spirit imemwambia wewe hutaishi tena.
Already in him was the spirit that told him that you are already finished.
Baada ya upako tayari kuna uhai umekuja, giza limekimbia.
After the anointing, already there is life that came on him. Darkness have fled away.
Naomba mafuta. Mungu anaponya maisha yako, unarudi kwenye kazi na utafanikiwa. Umefunguliwa nyota yako na maisha yako yote. In Jesus mighty name. Amen. Amen. Ndoa yako imepona na familia yako imefunguliwa. Naachilia baraka, umetenda jambo la baraka na baraka ziwe juu yako na uzao wako. Nyota yako ikang'aa.